Hey there. Welcome to Deliverance Church Kikambala, the Mountain of God. This is a place where you can truly connect with the power of God and feel His presence in your life.
Nafasi Mungu anapaswa achukue katika moyo wako, na usipochunga unaweza inua hiyo inaitwa Chelsea ama Arsenal ama Man U, uiinue kuliko vile unainua Jehova. Bwana asifiwe. Kwa sababu game hiyo inachezwa na ile timu yako, unakosa kuconcentrate hata kwa ibada. Ni ukweli ama si ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Kusiwe is it in Deuteronomy 5, eh? Hallelujah. About the Ten Commandments. Amen. Biblia inasema kusiwe na Mungu mwingine isipokuwa mimi. Lakini wakati unainua, hata kama ni mwanadamu, hata kama ni kitu, hata kama ni profession yako, hata kama ni kazi yako, kuliko Mungu, inabadilika inakuwa idol. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalieni ni nini ambacho kiko at the center of our lives, na Mungu atatusaidia. Otherwise hatutaweza kuweka maazimio mapya ya mwaka nenda mwaka rudi, lakini hatujabadilika. Hakuna kitu tutapata, na kama tutapata kidogo sana, kwa sababu tabia ni zile zile. Haleluya. Namalizia hii session kwa kusema hivi, tulianzia na neno la Mungu kwa wale hawakuwa pamoja nasi kwa kitabu cha Mithali 3 mstari wa 5 na wa 6. Neno la Mungu likatuambia, mtumaini Bwana njia zako zote, mtumaini Bwana na atanyoosha mapito yako. Bwana asifiwe. Tukaangalia mambo mawili ikielekea ya tatu. La kwanza tukaona ya kwamba siku kama ya leo ama ile tungekuwa na retreat yetu kama uongozi, ni siku ya kuja kumwambia Bwana mpaka pale tumefika ni wewe Bwana. Sema amen. Mpaka pale tumefika ni wewe Bwana. Ebeneza. Amen. Point number 2. Tukaona ni siku kama vile iko katika Yeremia 29 mstari wake wa 10. Bwana asifiwe. Pale Biblia inasema ninajua mipango niliyo nayo kwa ajili yako, asema Bwana. Hebu sema tena, ninajua. Tukaona Mungu anatujua. Hebu sema amen.
Amen.
Na tukaona Mungu anayo mipango. Sema amina. Ni vibaya sana kama mtoto wa Mungu kama huna mipango. Amen. Kwa hivyo tukaona lazima tuwe na mipango ya yale mambo tunahitaji Bwana atusaidie tuyafanye katika mwaka wa 2025. Lakini kukawa na himizo. Yawezekana yale mambo ulikuwa umeyaweka ya 2024 bado haijatimia. Usikate tamaa, zimebaki siku 24 na masaa ya kuhesabu. Bwana asifiwe. Bwana bado anaweza akatenda jambo kwa sababu hajamalizana na wewe. Mwambie mwenzako usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Mwambie bado mwaka hujaisha.
Bado mwaka haujaisha.
Na umwambie bado Mungu anaweza.
Na bado Mungu anaweza.
Katika jina la Yesu. Point number 3 ikaja. Lazima tubadilishe mienendo yetu ndio tuweze kufaulu kuleta utofauti. Hatuwezi tukaleta utofauti kama tabia ni zile zile. Tukaanza na tabia za urafiki. Biblia inasemaje? Usidanganyike. Do not be deceived kwa Kiingereza. Bad company corrupt good morals. Hallelujah. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 10 na ngapi mchungaji? Na 5. Bwana asifiwe. Usidanganyike. Urafiki, mambo ambayo hayasaidii chochote. Ni wale wa tafadhali niokolee.
Wa madeni. Tukaona ya kwamba zile pesa huwa tunapata kama zitapangiwa vizuri zitaleta utofauti katika maisha yetu. Amen.
Amen.
Ni wangapi wanasema kutoka leo mimi nitabadilisha jinsi ninavyotumia pesa zangu? Mungu wa mbinguni akubariki na kuwezesha katika jina la Yesu. Lakini wacha nikuambie jambo moja, mtoto wa Mungu. Usipotii neno la Mungu, ujue pesa ni roho. Money carries some spirits. Hapo nitaeleza. Pesa hubeba roho fulani. Amen. Angalia mtu wakati hana pesa na uangalie huyo huyo mtu tu wakati ako na pesa. Na huyo mtu ninaongea kuhusu ni wewe na ni mimi. Mimi nilikuja kurealize, pastor, pesa iko na kitu kinaitwa false confidence. False confidence ni, by the way, nilijipima na pesa. Mimi ndio nilijipima. Hiyo sijaisikia mwingine anasema, hiyo tu ni Mungu alinisaidia nikagundua. Sijaisikia mwingine anasema kuhusu false confidence. Nikaja nikarealize nikipata pesa, amen, kuna vile moyo wangu unasikia. Haleluya. Hata unasikia uko stable sana. Aha. Wacha ukose, utakaa kama umenyeshewa. Na mtu ni yule yule. Kwanza yule alikuwa na pesa, alikuwa mtu mwingine tofauti. Ukikosa pesa, unakuwa mtu mwingine. Actually, usipochunga unaweza ona kama wakati huna pesa Mungu amekuchukia ama Mungu hakupendi. Lakini ukumbuke wakati ulikuwa na pesa huku unaenda unamwambia Baba unanipenda, haleluya. Bwana asifiwe. Lazima tuwe na kitu kinaitwa financial discipline. Amen. Haleluya. Jambo la tatu katika kubadilisha tabia ni kitu kinaitwa time management, kuangalia masaa vizuri. Amen. Biblia inasema nini kuhusu time? Nenda kwa Mhubiri 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema kuna majira na nyakati za kila kitu. Amen. Hata kuna majira ya kuwa mkesha. Nasema leo sitaki kulala. Hebu sema amen.
Amen.
Ndio sababu tuko hapa. Saa hizi ungekuwa umeanza kung'orota, kweli ama si kweli?
Kweli.
Amen. Lakini ukaamua haya ni majira ya nini? Ya mkesha. Bwana asifiwe. Sasa nyakati hizi ni vizuri tuzitumie kwa ile njia inayofaa. Na katika moja ya barua za Mtume Paulo anasema ya kwamba tutumie muda vizuri kwa sababu nyakati tunazoishi ni gani? Kiingereza kinasema ya kwamba we redeem time because the days are evil. Kiswahili itaendaje?
Nyakati ni ovu.
Nyakati ni ovu. Bwana asifiwe. Mama Sharon, Bwana asifiwe. Nyakati hizi tuko nazo. Mambo ni mengi sana ya kufanywa, lakini muda ni mchache. Bwana asifiwe. Pamoja na huu muda mchache, ndio simu iko hapo, technology. Unakuta mama ananyonyesha mtoto, titi iko kwa mdomo, lakini yeye ako kwa simu. Bwana asifiwe. Mwingine anapika chakula hapa lakini jicho moja liko hapa, lingine liko kwa simu. Bado tunajaribu kufanya mambo yote kwa pamoja. Ni vizuri tujue. Hivyo hivyo tunatumia nyakati zetu hata mbele za Mungu inastahili tukue na kitu kinaitwa quality time with our maker. Amen. Tukasema katika jina la Yesu, lateness, kuchelewa isikuwe sehemu yetu.
Amen.
Kama unataka kuvuka 2025 in a new way, hakikisha kimasaa. Na si kuja kanisa peke yake, anzia na kanisa, uende kwa kazi na hata kwa shughuli zako usichelewe. Amen. Hata kulala by the way usichelewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umepanga unaenda mahali fulani, inaitwaje ile? Mtu asifanye nini?
Asikupindue njiani. Be focused. Bwana Yesu. Na alipogundua ile pesa huwa anatoa sadaka huwa ikosekani kwa mfuko wake, akapata ufunuo. Akauliza, kama ile natoanga sadaka ikosekanangi kwa mfuko wangu, na kama nikiinua kiwango? Akasema, akachallenge Mungu, akaenda akainua kiwango. Hiyo siku actually akisema alishikilia noti ya 1,000 hivi. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia kanisa, nataka tukatoe sadaka. Yeye hakukunja yake ama kuficha, aliishika hivi. Haleluya. Alikuwa mhubiri mgeni, akashika 1,000 hivi. Nilipoona ameshika 1,000, nikakumbuka kuna wakati Mungu alinihimiza moyoni, kusiwahi patikana mshirika atatoa pesa nyingi kuliko mimi kwa sadaka. Hiyo ndio ni siri nakuanga nayo mpaka wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikija hapa pastor, wakati wa kuhesabiwa kwa sadaka, ukiona kuna yule amenishinda uniambie next time niongeze. Hiyo ndio ninakuanga nayo kama siri yangu mimi. Amen. Nilipoona ameshika 1,000 na mimi nilishika 1,000 na something juu, nikachallengeika. Bwana Yesu asifiwe. Now the point is alisema alipogundua ile pesa anatoa haikosangi kwa mfuko, akakuja kugundua kweli apandacho mtu ndicho. Muulize mwenzako ni ngapi inakuanga kwa mfuko wako. Ukiona 200 haiwezi ikalala bila kuvunjwa, ujue shinda iko. Kuvunjwa ni kupunguzwa, ni kupunguzwa yani. Ukiona kamia hakawezi kakalala kwa mfuko wako, lazima kalale kakiwa finje. Ujue tuko wapi. Bwana asifiwe.
Hey there. Welcome to Deliverance Church Kikambala, the Mountain of God. This is a place where you can truly connect with the power of God and feel His presence in your life.